Ya furaha hatutaagana, hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi ya furaha hatutaagana. Mwili huu tulio nao ni kama maua ya kondeni, huwa asubuhi yachanua na jioni yananyauka. Salimisha maisha yako kwa Yesu, ndiko kuna usalama tosha. Mwili huu tulio nao ni kama maua ya kondeni, huwa asubuhi yachanua na jioni yananyauka. Salimisha maisha yako kwa Yesu, ndiko kuna usalama tosha. Hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi ya furaha hatutaagana, hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi ya furaha hatutaagana, hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi ya furaha hatutaagana.
Tuombe.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu unayeishi juu mbinguni, sisi wana wako tuko mbele yako, tumeshusha vichwa vyetu mbele yako kwa heshima kwako wewe Mungu uliyetuumba, kwako wewe Mungu uliyetuweka ndani ya kanisa lako takatifu. Tunasema jina lako lihimidiwe. Tuko hapa ni kwa ajili ya matanga. Tuna masikitiko kwa ajili ya mtumishi wako ametuacha. Hatujui ni nini kilichomsababisha mpaka afe, lakini siri wewe unaielewa. Isipokuwa tunayaweka mikononi mwako haya yote tunayoyafanya, upate kuyaendesha kama upendavyo, upate kuwa mlinzi wa maisha yetu, umlinde, umkingie na balaa zote za ulimwengu, ili kwamba utakapokuja miongoni mwa wale watakayefufuliwa ili wakulaki naye awe ndani na jina lako lipewe sifa. Sisi wanadamu hatukamiliki, tu watenda dhambi. Yale tuliyoyatenda yasiyokuwa mazuri na yale aliyoyatenda yasiyokuwa mazuri Mwokozi wetu. Nakumbuka kile ulichokisema kwamba hutaki hata mtu mmoja apotee, bali kila mtu aurithi ufalme wako. Umsamee kwa yote aliyoyafanya kama unavyotusamee tunapokuomba msamaha. Upate kumlaza mahali palipo pema. Lakini pia huduma hii tumeikabidhi mikononi mwako, ituguse sisi tunayebakia. Tunaifanya si kwa sababu ya yeye ambaye ametuacha, Lakini huduma hii tunataka tutoe neno kwa ajili yetu sisi walio hai. Tujue kwamba sisi sote tu wapitaji. Utulinde, utuhekimishe, ututenganishe na kila neno lililo baya, ili kwamba yatakayotufikia kama haya tukutwe majina yetu yakiwa katika kitabu chako na jina lako lipewe sifa. Ni mengi ni yatakayotutendee, lakini namwalika Roho Mtakatifu anayetuombea kwa kuugua asawazishe maombi niliyoyasema mbele yako, na ili kwamba tupate kufanikiwa kwa kile tunachokitaka ututendee. Naomba kwa imani kwamba utatutendea katika jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba hotuba ya mwenyekiti wa kijiji wa village. Karibu. Tunaomba hotuba ya chef de village au mkuu wa kijiji au mebembe mwenye mboka apita yapita. Karibu.
Miwechi Miyomolonge, kwa niaba ya village ya K1 tumeenda kutoa pole sana kwa familia mzima ambayo imeenda kuachwa na majonzi makubwa kwa kumpoteza baba yetu huyu ambaye tulikuwa tunamthamini sana katika kijiji chetu. Tunaomba Mungu azidi kumtangulia huku ambako aendako. Pia tutaenda kusema asante sana kwa kanisa nzima na majirani pamoja na marafiki kwa kuja kujumuika pamoja na sisi kuja kutusaidia hii shughuli ambayo tumeenda kuiona hapa mbele yetu. Na la mwisho tutaenda kuomba kila mmoja wetu tutakapotoka mahali hapa kwenda malaloni. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja wetu pia arudi na nafasi yake ili apate kile ambacho kijiji kimeandaa kwa ajili yake. Asante sana, Mungu awabariki.
Baada ya hapo tunaomba hotuba ya familia. Karibu.
Beno mwechi bechu basangana hano tule basimwenda na etona tendele ni botu munda tokoche no yose ngando ile hano nalo undo le mwa tulangisha wichujumuika netu ilela onwisetu abecha muwatiliche tunatena nibo bechu tulebonde abasimwenda ono marehemu watusika luno lusuko ikibuchi wa Antoine Atembo ale mshimwenda numba ya Lomona bo mango monito to alondo alisala lisala tatu sosome lono lusuku bali lisala to some yo lusuku lula lutu usaluto mbaka balama na huno mzehe bale balwachi na bale ulo matante na o tukutaka tuyuhunda msomo wake wangene. Sasa ulo toyenda umsomo wonge ale lwachi itwashimana basi ndio kombe. Kwa hiyo tosoma wake msomo lusuku lolo lutu usaluto na tona halika batu bose bala basangu hala lusuku lutu usaluto ngando yetu ange tombolola iyo bechu bose hala twaungwe ikyo lisala ya Antoine. Bo tunashukuru kanisa pamoja na mboka na bajirani bose bala basangana hano. Asante na Mungu atuatiliche.
Haya, nimeongea kwamba hawa wanaohudumu hapa ni washika sabato au wasabato wale ambao kwa mazoea mnawaita washika sabato. Ni bado ba kiuche washika sabato. Kimaandiko ni sabato takatifu ya Bwana, sio Jumapili. Haleluya. Kama kuna swali njoni tuongee jioni. Haya, tunaenda. Baada ya hapo ushuhuda wa kanisa, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Ndiyo, sisi tuna hotuba fupi ya kanisa kwa ajili ya marehemu ambaye ametuacha. Kwa sababu mnajua marehemu huyu aliweza kuipokea imani ya Waadventista Sabato kule nyumbani DRC, na walio wengi katika Kambi hii walikuwa bado hawajazaliwa na wengine walikuwa tayari wameshazaliwa. Lakini kwa hotuba tulioipata kutoka wale waliomfahamu pale DRC, ndio hii ambayo tunataka tuwaambie. Marehemu aliitwa kwa jina la Katembo Antoine kama jinsi mlivyosikia. Marehemu alipokea imani ya Waadventista Sabato mwaka wa 1990 pale Abeka. Hivyo marehemu alifanya miaka miwili baada ya miaka 99 ya kupokea imani, yaani katika mwaka wa 92 akabatizwa. Mchungaji aliyembatiza aliitwa kwa jina la Boshubweka. Alikuwa mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato pale Abeka, marehemu huyo. Na waliishi pamoja na familia yake katika imani ya Waadventista Sabato. Lakini marehemu alivyotoka nyumbani kufika huku, yeye yani familia yake katika imani ikawa imepoteza kabisa imani ya Waadventista Sabato, akawa amesalia mwenyewe katika imani ya Waadventista Sabato. Tukawa tunaabudu naye katika kanisa letu pale A, kanisa la A la hapa O ya kwanza, maana B ndio hii hapa. Tulisali naye hapo, lakini baada ya miaka fulani, tuseme baada ya miaka miwili sasa, eza mitatu, marehemu akawa na uhafifu wa kushiriki pale kanisani. Lakini kama desturi ya Waadventista Sabato, hatukuweza kukata tamaa, tulikuja kumtembelea mara kwa mara. Lakini marehemu aliendelea tu kupoteza imani yake ndani ya Waadventista Sabato. Lakini namfurahia, hakuweza kwenda kusali mahali pengine, hasha, bali alidumisha, alikaa zake hapa tu. Alafu hatuwezi kabisa sisi kama kanisa kushuhudia ugonjwa upi ambao umembeba marehemu, kwa sababu pindi alipokuwa kwenye utata wa magonjwa sasa aliweza kutamka na familia yake kwamba mimi ni Mwadventista Msabato, hivyo liwalo na liwe, lakini pia mtakwenda kuniitia wazee wangu wa kanisa la Waadventista Sabato. Sasa kwa ubovu wa bahati tulivyokuja pale, kwa kweli familia tutafuta kwenda kufika pale hospitalini, hakuwa tena na mamlaka ya kuweza kuongea, lakini tunamfahamu kabisa ni Mwadventista Msabato wa kanisa la A pale O ya kwanza. Hivyo marehemu miaka aliyofanya ya ubatizo ni miaka 31. Nadhani kwa kifupi hayo ndio maisha ya marehemu katika imani la Waadventista Sabato. Mungu amweke mahali pema peponi. Amena. Baada ya hotuba
Tunaomba kwaya kwa wimbo mmoja, baadaye mhubiri atasimama. Karibu.
Tunapoona marafiki zetu wanapokufa tunahuzunika, tukumbuke huko mbinguni hatutaagana tena, tutawaona wapendwa wetu, tutafurahi pamoja na Yesu. Tunapoona marafiki zetu Hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi ya furaha hatutaagana, hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi ya furaha hatutaagana.
Mwene ombangi belonge. Basi naomba watu ambao walio hapa kidogo tukae kimya tu kwa dakika chache ili tusikilize neno la Mungu. Lakini nataka niwaambie hii kwa yetu sisi huwa hatuchezi. Kama kuna maswali jioni. Karibu mwenyekiti.
Bwana ni mwema na wakati wote. Ndio, nadhani mbarikiwe kwa sababu mmesikia kile ambacho mwenyekiti amekwenda kukiongelea sasa hivi. Lakini tunalo somo fupi aidha ndefu katika jioni njema hii. Ni lazima tuseme hili. Ni Mungu alisema kwamba tushukuru kwa kila jambo. Iwe tatizo kama hili tushukuru. Kwa furaha tushukuru. Kwa sababu Mungu alisema neno hilo, hatuna swala lolote la kuweza kupinga, aidha ni kutimiza tu. Tunashukuru kwa kila jambo. Katika jioni njema hii tunataka tukumbushane tu kwa sababu wote ni walimu hapa. Ni swala la kukumbushana. Somo letu linasema kwamba bado mwanadamu yu ndani ya mapambano au katika vita. Mwanadamu yupo katika vita. Vita vya mwanadamu vinaendelea, havijafikia kikomo. Na somo hilo nadhani lilianzwa, vita vya mwanadamu vilianza mapema sana. Mwanadamu alipotangaziwa kwamba hakika na kufa utakufa, mwanadamu alijikuta katika matukio kama haya. Lakini tena Biblia ikisema kwamba hatutalala wote, bali wengine watabadilishwa miili katika ujio wa Yesu Kristo, watamlaki hewani. Kwa hiyo kuna wale ambao watakaopitia katika njia ya mauti, lakini pia kuna wale ambao watakaokutwa wapo hai. Ni hao ambao watakaobadilishwa. Nimetaka kulitamka hili kwa sababu walio wengi wanasema kwamba ndio njia sote hii tutakayoipitia, njia sisi wote tutapitia hapo. Lakini si hivyo. Maandiko yapo sahihi, yapo wazi kabisa katika hayo. Yanasema kwamba wale kuna baadhi ambao watafufuliwa na wengine watabadilishwa kumlaki mfalme hewani. Tuombe. Tunakuhimidi shujaa wa pekee uliye mwamba imara, ngome na tumaini la vizazi vyote. Wewe ni tumaini la familia zote zilizopo hapa. Hakika wajua sisi tu binadamu tuna mapungufu mengi, hivyo tunakuomba mfalme utuhurumie. Lakini katika neno chache ambalo tuendelea kuliomba hapa, kuliongelea hapa, tutakutanguliza wewe uwe wa kwanza katika maisha yetu, lakini pia utubadilishe katika kila hali. Ndivyo tukuombavyo ni katika jina la Yesu Kristo, amena. Soma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili. Soma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 7.
Timotheo wa pili 4 mstari wa 7.
Ndio.
Maandiko yanasomeka namna hii: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ndio. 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 Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mimi nafikiria labda huyu bwana akatangaza vita. Ni Mtume Paulo huyo. Anasema yeye kwake ameipiga vita vizuri. Tukichukua hainisho la neno vita, neno vita lina mapana na marefu yake mengi sana, kwa sababu watu wengi wanakimbia vita vya njaa, walio wengine vimbunga, wengine mafuriko. Yaani hayo yote ni kiashirio cha vita kwa mwanadamu. Kile ambacho kinaweza kikamsumbua maishani mwake, hicho kwake mwa mwanadamu ni vita. Sasa katika muktadha wote Wa maisha ya mwanadamu anakuja kujikuta yupo katika vita. Yeye mwanadamu yupo katika vita. Yeye Paulo huyo, sina haja ya kusoma maandiko mengi, lakini nataka ni guseguse katika baadhi ya maandiko yake. Kuna sehemu aliweza kusema kwamba mimi najikuta nipo katika vita vikuu, kwa sababu kila ambacho mwili wangu inataka nifanye, roho inapingana nayo hivyo. Yaani mwili na roho vinakwenda kushindana. Hilo ni tangazo la vita mojawapo ya Paulo alipokuwa katika dunia hii. Vita vya pili, yeye Paulo mwenyewe aliweza kusimama mbele ya wafalme wa dunia, mbele ya wakuu falme za dunia hii ambao walikuwa ni wakuu au dola kuu za ulimwengu huu, alipokuwa pale Rumi. Mpaka Agripa akasema kwamba wewe Paulo una wazimu, unataka unigeuze na mimi kuweza kumfuata huyu Mungu wako. Ina maana kwamba Mungu wa Paulo na Mungu wa falme za dunia hii walikuwa wawili tofauti. Hao watu walikuwa wawili tofauti. Lakini sasa Paulo majibu yake yalionyesha kwamba alitaka hata na wale wengine falme za dunia ziweze kumfuata. Ina maana kwamba Paulo alikubali kwa hali na mali kupambana na falme za dunia kwa ajili ya neno la Mungu. Mnasemaje wana Mungu? Kwa hiyo maisha yote ya Paulo yalijikuta yapo katika hali hatarishi. Lakini alipomaliza, mmesikia neno lake aliyosema hapo, nimevipiga vita vizuri vya imani. Kumbe vita vyake vilikuwa vya nini? Vya imani. Lakini imani ile alitaka ingie kwa wanadamu, lakini pia na wale wanaojiita wakuu wa dunia hii. Kwa hiyo haitakiwi kuwa na wasiwasi wakati wa kuhubiri neno la Mungu, wala neno lake halina mpaka sehemu yoyote ile. Ngoja niwapeni kisa fulani. Nadhani kwa asilimia kubwa sote tuliopo hapa sisi ni wanadini wa Protestanti. Kama sisi ni wa Protestanti, maana au hainisho la neno Protestanti ni nini? Ainisho ni kwamba sisi ni wapinzani, tulijitoa katika Urumi, ndio maana yake. Sasa wangapi hapa wanaweza kusema kwamba sisi tumetoka katika Urumi katika makosa 1 2 3 4 kwa kuitaja? Au akina nani ambao wameshahubiria kanisani mwao kwamba sisi tumejitoa kwa Warumi kwa sababu ya 1 2 3, wakawa wameyahubiri kanisani mwao? Kwa sababu hivi ni vita vingine. Lakini tukiingia katika vita hii wengine wanaogopa. Tukisema hili basi tutauawa. Tukisema hili basi tutauawa. Na ndicho kinachoumiza wa Protestanti wa sasa hivi. Walio wengi hawajui wapi, kwa nini waliitwa wa Protestanti. Tunaitwa sisi ni waporo tu, tunaenda sisi ni waporo tu. Sisi ni mpaka lini uitwe mporo? Na kwa nini? Na ni nini kilichosababisha uitwe mporo? Wala ni nini kilichopinga nacho? Nimetaka kugusa hili kwa sababu ya hichi ambacho nimekiweka hapa. Huo msalaba huo lilikuwa ni jambo mojawapo katika zile sheria za Waprotestanti wa kwanza, akina Martin Luther wanapinga hivi. Martin Luther walipinga haya mambo ya msalaba, kuzikwa nayo, kufuka nayo. Kwa nini? Vitu ambavyo vilitangulia kabla Kristo hajaja duniani, misalaba ilikuwepo na iliangikwa iliwekwa kwa ajili ya wale watenda madhambi, watenda makosa kabisa. Ndio maana hii misalaba iliwekwa. Haikuwekwa kwa ajili ya Ukristo, hapana. Hapana, wanatuambia kwa Biblia inasema kwamba kila mtu atajitwika msalaba wake mwenyewe. Ni huo? Je, ni huo? Hapana. Jifunze zaidi na hawa Waadventista Sabato utaelewa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ndani ya makosa ambayo Uprotestanti uliweza kuikana imani ya Warumi ni mmojawapo hayo. Ni makosa 95 hivi. Yule akina Martin Luther, akina Wycliffe, akina Tyndale, wote wale saba ambao walianzisha upinzani. Lakini baada ya kufa kwao sasa Uprotestanti uliogopa, ukarudi Rumi. Ukarudi Rumi. Na ndio maana kanisani mwenu hawezi wakahubiri kwamba sisi ni Waprotestanti kwa sababu 1 2 3 mnajulikana, hapana. Na sasa hivi wote wamerudi tena. Wote wamerudi Rumi wote. Kwa sababu Noeli mnayoabudu imetoka Rumi. Ijumaa pili imetoka Rumi. Sasa wewe ni Mprotestanti wa nini? Baada ya wale kuuawa, wale milioni 50 waliouawa katika miji mikuu, baada ya wao kufa wote walikunja mikia. Binadamu sisi tunahofia. Lakini watuambia kwamba Paulo aliweza kupambana na falme za dunia. Hakuweza kuogopa mbele za Agripa.
Hivyo vita bado vinaendelea. Kama vinaendelea, je, wewe uliye Mkristo, vita vya nafsi yako, vita vya nafsi yangu, lakini pia falme za dunia zinataka wewe wafundishe wewe. Huwezi ukasema wala huwezi kufundisha wengine, kwa sababu sisi sasa hivi sio wa Protestanti tena. Tulikuwa waliokuwa wa Protestanti wote waliuawa. Wote waliuawa. Wakarudi wengine Rumi. Hivi wote hapa ni Warumi wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa hiyo elewa kwamba mwili au maisha ya mwanadamu yoyote yule, sisi jinsi tulivyo hapa tuna mapambano makuu, lakini pasipo kuomba hatutashinda. Mwenzetu huyu amelala, amemaliza hatua zake. Kinachosalia kwake ni yeye na Mungu wake. Kila alichokifanya kizuri Mungu atamlipa. Mnasemaje wana wa Mungu? Kwa hiyo na sisi tuliopo hapa sasa hivi kinabaki mtihani mkubwa ni kwetu, tutengeneze bado tu hai na wazima katika pambano hili tulionalo. Ukitaka, nimesema kwamba ukitaka kuelewa kwa sababu gani uitwe Protestant na ulikana nini. Wengine walikuwa wanafanya wakibatizwa wanapewa majina mapya, jina ambalo hujui limetoka wapi. Unasikia, yani sababu zipo nyingi nyingi ambazo zinasababisha Uprotestanti ukane Urumi, lakini wote tumesharudi. Zamani tulipokuwa tunakuwa sisi palikuwepo nasikia mbuka bafata ile, mbuka bafata ile. Hivi ndio kiubao. Haipo tena. Sasa nimewaambieni kwamba vita vipo katika aina mbalimbali. Lakini vita tulivyo navyo, huyu bwana amesema kwamba amepiga vita vizuri vya nini? Vya imani. Imani ikaumia au mwili ukaumia, unakwenda kusumbua hata roho. Lakini sasa uwe imara, ukubali kufa kwa ajili ya Kristo, ndilo jambo la msingi. Kwa hiyo ni kwako na kwangu kuweza kujiandaa katika swala la ujio wa Yesu Kristo. Tujipange namna gani tutamlaki Bwana wetu hewani. Mungu abariki machache katika neno lake tukufu. Amen.
Baada ya hapo tuomba mzee Fidel aje afunge kwa ombi la mwisho, baadaye tuchukue vijana tu tuondoke. Naomba vijana karukari hivi msogee hapa. Wale wenye nguvu wale wasogee hapa, baadaye tuondoke kwenye miji yetu na mimi pia huko huko. Karibu.
Basi niombe wote tusimame na tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu. Tunasema asante kwa namna ya pekee umekuwa pamoja nasi. Umetulinda tangu asubuhi, hatimaye tumefika wakati huu tukiwa bado wazima, tunasema jina lako litukuzwe. Ijapo mbele yetu mtumishi wako ametuacha, lakini tunachokuomba mchana wa leo, tunaomba uwe faraja kwetu, uwe faraja kwa familia, uwe faraja kwa majirani, uwe faraja kwa kanisa, na jina lako litukuzwe. Na neno lako limeweza kupita mbele yetu, tumeweza kusikia, na kile ambacho tumeweza kukisikia Baba, tunaomba tukitendee kazi, ili unapokuja marejeo ya pili Baba, tusiweze kubaki, bali tuweze kuondoka pamoja, na jina lako litukuzwe. Ratiba zote tunaendelea kuzikabidhi mikononi mwako. Tunapotaka kuondoka mahali hapa kwenda mararoni, tunaomba utuongoze, na kile ambacho umekikusudia mchana wa leo Baba uweze kukitimiza kwetu, ndivyo tukuombavyo katika jina la Mkombozi Yesu Kristo. Amen.
Karamuni mwake itakuwaje nasi ile Bwana akija, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwa je na sisi.
Imeanzishwa hukumu, imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimama sote. Apimapo Mungu hakimu, kila wazo na tendo, tutasimama sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika.
Mbele ona ole nyuma ona baba tubale wapata shari. Hemu utwabi.
Watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje usiku huu? Siri zetu kila moja zafunuliwa toka kitabu. Tutasimamaje sote?
Tushike bana. Acha dharau bana.
Kule mangani juu. Na tena niliuliza nchi yote, nikajibu sasa mwendo
Bana eta nani?
Tata wane yo, tata wane ine tata wane tata wai, tata wane tata wai, tata wele tata tata wa eta he tata wane tata lo ata no mzima oba mzima bose tata obile
Sako toka huko. Le le abana le.
Bato ba la basi mojibu tete watu hawana.
154.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamuomba Damien atuombee baadaye tufikie kaburini.
Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa sababu umefika salama tumefika maeneo haya, jina lako litukuzwe. Programu zingine zinapoendelea, Roho Mtakatifu atuongoze kadri upendavyo. Ndivyo tuombavyo na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Naomba mashemasi waje kidogo, waje waje. Watu wengine watu wengine.
Mwenyewe tata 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 tata.
Tata e. Tata e. Tata e. Tata e. Tata wane. Tata wane. Tata wane.
Kazi yangu ikiisha nami nikiona na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nikifikapo
Tata e. Tata wane, tata wane, tata wane, tata wane, tata wane, tata, tata wane, tata, tata washika ole tata, tata washika na pemi tata,
Naomba tukae kwa salama na amani na utulivu.
tata
Maiti inaposhushwa kaburini, mhudumu atasoma maandiko matakatifu yafuatayo: Mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
tata wane, tata wane, akela pemi longene, no akela pemi tata ine, mwana ine,
Yeye aaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
oli magojibu na longe ine, ine na Mungu wane na waine, amane tata opa inalo ena ine tata inalo maine tata opa inakile na tenye tata ole inakile na tenye tata wane, tata wane, tata wane, tata wane, tata wane, tata wane, tata e, tata wane, tata wane,
Ni kwenye Yohana 11:25. Msiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimuni na za kuzimu. Ni kwenye Ufunuo 1:17 hadi 18. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana
tata wane, tata wane, amen, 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 yo, tata wane, amen, amen, amen.
nao. Ni kwenye Ufunuo 14:13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Apata soya tata o, toyo kola tata chinga yini, kola chinga yini, kola tata ole, makile tabanugu atata makile tabanugu atata waini, mauridi talugu tata, na wana tata waini, na wana tata waini, tata
Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
tata waini, tela binu kumbe, tela metele tele binu lukumbe lwakumbe na peni, na wana tata wane tata,
Kisha sisi tulio hai tulisalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele.
na wana tata wane,
Farijiani kwa maneno hayo. Katika macho yao wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu haitakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yalikwisha kupita.
tata wane, tata imana tata, tata imana tata, tata imana tata, tata imana tata, lopata tata ole longe, lotola tata ole ne longe,
Kisha atafunga kwa ombi. Basi tunaomba ndugu wa jamaa na marafiki waweke udongo juu chini, baadaye wengine watafuata. Karibuni.
na wana tata ole, na wana tata wane, na wana tata wane, na wana tata wane, na wana tata wane, ajala tata, ajala tata, ajala tata, ajala tata, ajala tata, ajala tata, ajala tata ine, naebola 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 tata ine.
Tetelele bole mongo to.
Halo, halo.